Kwanza, hali ya Mheshimiwa Tundu Lissu, mbunge mwenzetu kule Nairobi, katika hospitali ya Nairobi, anaendelea na matibabu vizuri. Madaktari wake wanaendelea kumpa huduma na taarifa tunazopata zinatia moyo. Kama mnavyojua, kwa majeraha aliyoyapata kunahitajika operation kadhaa. Kwa madaktari wanaenda kwa awamu. Kwa hiyo walifanyaga ile awamu ya kwanza hapa Dodoma, walipoenda kule Nairobi wakafanya awamu nyingine, sasa wanaendelea na awamu nyingine kufuatana na programu yao. Lakini kwa ujumla wake tunamshukuru Mungu kwamba wanaendelea kumhudumia. Yuko katika maumivu magumu sana, wakati mgumu, lakini anaendelea kupata matibabu. Tuendelee kumwombea. Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote. Waheshimiwa wabunge, miongoni mwa wanazuoni huwa kuna mjadala usioisha wa nani mkubwa kati ya serikali, mahakama na bunge. Mjadala huo huwa hauishi kwa sababu mwisho wa siku kuna wanaofikiri au wanasema kwamba serikali ndio mkubwa, kuna wanaofikiri na kusema mahakama ndio mkubwa, na wana sababu zao na za msingi kweli kweli, na kuna wanaofikiri na kusema kwamba bunge ndio mkubwa, na nao wana sababu zao nzito. Mimi si mmoja wa waumini wa sababu zozote zile katika makundi haya, ikiwa ni pamoja na hili la kwetu sisi, kwa sababu ni mjadala mkubwa wenye sababu nyingi sana. Unafika mahali inategemea na nchi yenyewe ilivyo na mazingira yake. Na wale ambao wanasema bunge ni mkubwa, wao huwa sababu zao ni zifuatazo. Kifupi sana, wanasema bunge linatunga sheria, ndio maana ni mkubwa. Mahakama inatafsiri sheria zilizotungwa na bunge. Sasa wewe kama unaletewa alafu ndio unatafsiri, basi aliyekuletea ndo mkubwa, japo unaweza kufuta baadhi yake. Hao wanavyofikiri. Wanasema serikali yenyewe inatekeleza sheria ambazo zimetungwa na bunge, kwa hiyo bunge ndio mkubwa. Hao wanaofikiri hivyo, nimesema mimi sio mmoja wao. Kwa hiyo mara nyingi lawama nyingi zinazotupwa kwa bunge huwa ni zaidi zaidi kwa wale wanaofikiri katika utaratibu huo. Kwa hiyo hutupa lawama nyingi sana kwa spika na kwa bunge, hata zile ambazo kwa kweli wakati mwingine si lazima sana. Lakini kwa ujumla, waheshimiwa wabunge, ningeomba sana tuwe makini sana tunapokuwa tunalizungumzia bunge letu wenyewe, na hasa tunapokuwa tunamweka spika katika Kiingereza inaitwa bad light bila sababu. Kwa sababu kwa kufanya hivyo tunaiaibisha taasisi yetu. Kama ni la kweli sema, kama si la kweli si vizuri sana. Na mimi huwa sio mtu nayejibujibu sana mambo. Mheshimiwa Zuberi Maulid yuko hapa na wengine mliokuwepo bunge la 9. Moja ya sifa za Mheshimiwa Sita ni kwamba alikuwa anajibu papo kwa papo kwa kila jambo, yani anaanza nalo hilo hilo. Sasa mimi huwa sijibu haraka, kwa hiyo inachukua muda. Kila mtu yuko vile alivyo. Lakini huko upotoshaji mwingi ambao huwa unatembea tembea, huwa sijaribu kujibu kila mmoja wapo, lakini mengine inakuwa haivumiliki. Kwa mfano, Mheshimiwa Kubenea amekuwa mara kadhaa akifanya vitu ambavyo kwa kweli vinafedhehesha taasisi yetu na wakati mwingine mimi mwenyewe. Lakini kuna maneno ameyasema sema huko kwenye makanisa, asijue kama madhabahuni ni mahali patakatifu, inatakiwa useme ukweli mtupu. Yeye anasema sema tu. Kwa hiyo kwa hayo aliyosema ambayo sitaki kuyarudia, naagiza yafuatayo. Kwanza, kamati ya Mheshimiwa Adadi ambayo inashughulikia yale mambo yetu ya usalama wa wabunge, muite haraka sana ili aende kuisaidia, kwa sababu inaelekea anafahamu vizuri zaidi kuhusu yaliyompata Mheshimiwa Tundu Lissu na kadhalika. Kwa hiyo aje aisaidie kamati. Na moja aliyonituhumu mimi ni kwamba nimelidanganya bunge kwa kutaja idadi chache za risasi ambazo zilipigwa kwenye gari la mheshimiwa. Na wakati nasoma taarifa ile ambayo nilisoma kwa taratibu sana na kwa upole sana, nilieleza idadi ya risasi na nikasema nukuu yangu ni kutoka kwa kamanda Wa polisi wa mkoa wa Dodoma na nikamtaja na jina lake. Kwa hiyo ukinituhumu mimi kama nimelidanganya bunge, ndugu yangu, basi muiteni na yeye atakuwa na anaelewa vizuri hizo risasi na aina ya bunduki atawasaidia vizuri zaidi. Maana wakati mwingine tunashughulishwa hapa, kumbe matatizo yako humu humu. Yeye anaelewa vizuri zaidi. Kwa hiyo muiteni haraka. Lakini pili, haya ya spika kwamba ni mwongo, hayo kamati ya maadili, muiteni huyu huyu aende naye akathibitishe uongo wa spika aliosema madhabahuni, maana kausema kwenye kanisa. Nafikiri tunajua wote jinsi ambavyo vitabu vyote vya dini vinasema usiseme uongo. Sasa mheshimiwa mbunge, ukisema uongo tena madhabahuni, hatuwezi kujichukulia kama ni jambo dogo. Kwa hiyo kamati zote mbili zilishughulikie kwa kadiri watakavyoona inafaa, lakini tukianza na kamati ya adadi kwa haraka. Kwa hiyo popote pale alipo, naagiza katibu wa bunge huyu mheshimiwa atafutwe, aletwe kwenye kamati ya adadi kesho kwa utaratibu wowote ule.